Wajibu wa watendaji wa serikali kuu na serikali za mitaa kujua kwamba miongoni mwa haki za msingi za kaya maskini zaidi zisizoweza kumudu gharama za maji ni kupata huduma za maji kwa kiwango kadirio la chini la mahitaji ya mtu mmoja kwa siku kama ilivyoainishwa kwenye azimio namba 64/292 la Umoja wa Mataifa la tarehe 28 mwezi wa 7 2010 lililotambua kwamba huduma za maji safi na salama na huduma za usafi wa mazingira kwa watu wote ikiwemo watu maskini ni miongoni mwa haki muhimu za binadamu. Ni wajibu wa watendaji wa serikali kuu na serikali za mitaa kujua kwamba huduma za afya ni miongoni mwa haki za msingi za binadamu, hasa kwa wanawake wajawazito wanapojifungua na wanaponyonyesha, watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, wazee, watu wanaougua magonjwa maalum kama kifua kikuu, kansa na kadhalika. Kwa kadri hatua za utekelezaji wa azimio namba 24 la mwaka 99 kuhusu haki za wanawake na watoto kuzifikia, yani access, na kupata huduma za afya. Azimio namba 14 la mwaka 2000 kuhusu haki ya kupata huduma bora kwa kiwango cha juu, yani highest attainable standard of health services. Azimio namba 15 la mwaka 2013 kuhusu haki ya mtoto kupata huduma za afya kwa viwango vya juu na maazimio mengine yanayohusiana na hayo. Hapa Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo sera ya matibabu bure kwa wazee, mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Kimaandishi, hiyo ni hatua muhimu sana, licha ya ukweli kwamba bado utekelezaji wake unakabiliana na changamoto kadhaa, hasa pale inapohusu hospitali maalum za binafsi zikiwemo za mashirika ya dini zilizoingia mikataba ya ubia na serikali kama hospitali teule za halmashauri ambazo baadhi ya huduma hugharamiwa na serikali, wakiwemo baadhi ya watumishi wanaolipwa mishahara na serikali. Hata hivyo, serikali inaandaa utaratibu mzuri zaidi, hasa kupitia mpango maalum wa bima ya afya kwa wote utakaotoa kipaumbele kwa makundi maalum, hasa wazee, wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5. Azimio la hivi karibuni kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni azimio la tarehe 12 mwezi wa 6 2017 kuhusu haki ya kila mtu kupata elimu, universal education, ambapo serikali zimehimizwa kufanya mabadiliko ya kimfumo na kisheria kuhakikisha kwamba kila mtu, na sio kila mtoto tu, kila mtu anapata haki ya kupata elimu. Kupitia mfumo mpya wa Tanzania wa elimu msingi bila malipo, tunaweza kutamba mbele ya mataifa mengine kwamba angalau tuko vizuri. Tangazo la Mheshimiwa Rais la kukataza michango iliyokuwa ikihusisha walimu kuwatoa nje ya darasa watoto ambao wazazi wao hawakuwa wamechanga michango fulani, ikiwemo ya ujenzi wa miundombinu kama madarasa, vyoo, madawati na kadhalika, ni hatua kubwa mno inayolinda haki ya mtoto kusoma darasani. Maana mtoto aliyekuwa anatolewa nje ya darasa hakuwa na kosa lolote, bali kosa lake pengine ilikuwa ni kuzaliwa katika kaya maskini au wazazi wake ni maskini. Hilo ndio ilikuwa kosa lake, anatolewa nje. Mheshimiwa Rais amelinda haki ya mtoto kupata elimu Tanzania. Hili ni jambo la kujivunia. Watendaji wanapaswa kuelewa katazo hilo maana yake na maudhui yake. Kuanzia siku ya katazo hilo, wanapaswa kuratibu kama kweli na michango inahitajika na wananchi, wanapaswa kuratibu michango hiyo inayohusu ujenzi wa madarasa, ujenzi wa vyoo na miundombinu mingine ya shule kupitia serikali zao za vijiji na sio kupitia walimu na kamati za wazazi za shule. Kwa kuzingatia ukweli huo, ni lazima kuwepo uhusiano mzuri kati ya serikali za mitaa na asasi za kiraia kama washirika katika kuleta maendeleo kwa jamii. Asasi za kiraia zilizo kwenye mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania zimekuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ndio sababu kubwa kwa nini serikali imekuwa ikishirikiana na Azaki na wadau wengine wa maendeleo katika kutekeleza miradi mbalimbali nchini. Napenda kuhakikishia kuwa wizara yangu kupitia halmashauri zote nchini itaendelea kushirikiana na Azaki katika kuboresha maisha ya Watanzania.
Nimefurahishwa na kauli ya waziri leo aliyokuwa akizungumza kwamba watu wajue tafsiri ya haki za binadamu, sio polisi mahakamani tu, lakini hata vile vitu ambavyo vya msingi anavyopaswa mtu kuvipata pia ni haki za binadamu. Sasa sisi kama waandishi wa habari wakati mwingine tumekuwa na vikwazo unapokwenda kutafuta habari za mradi kwa kiongozi, mkurugenzi au yoyote, Anakurusharusha, lakini kimsingi kwamba anatakiwa atupe taarifa, kwa sababu hizi tunapohoji miradi ya elimu au maji ndio tunahoji sehemu ya haki za binadamu ambazo pia wanapaswa wale wazipate. Lakini kizuri zaidi amezungumza kwamba endapo tutakwamishwa na watu kama hao, basi tumpeleke moja kwa moja majina. Imetupa faraja sisi waandishi wa habari kwamba kuona kumbe serikali inatambua kuna viongozi chini ambao pia wamekuwa kikwazo cha kufafanua wakati sisi tukifanya shughuli zetu kwa ajili ya haki hizo hizo za binadamu.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.